Hapa kuna hekari ambazo atakazotolea ufafanuzi Sheikh Ali ili atakupa ufafanuzi uliokuwa vizuri, lakini miradi yetu jinsi unavyoiona ndivyo inavyokwenda vizuri kama jinsi ulivyotuagiza chini ya usimamizi wa Sheikh wetu wa mkoa na Sheikh Ali, Sheikh wa wilaya. Karibu Sheikh Ali.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, karibu. Nashukuru sana kufika kwako. Hili ni shamba la michungwa la Waislamu ambalo tulilopewa na serikali ya kijiji cha Imalamihayo, na tumeanza shughuli hii tangu mwaka 2017. Malengo ilikuwa ni kwamba wakati tunajenga ile shule tukaona kuna wazazi wengine ambao wanaweza wakashindwa kulipa ada, na matokeo yake sasa baraza liwasaidie kwa mradi mwingine lilionao, tukaanzisha shamba hili na mpaka kufikia kupanda miche 1700 kati ya michungwa na milimao. Lakini changamoto tulizokutana nazo mpaka limekufa ni mbili. Changamoto ya kwanza ni ukosekanaji wa maji. Tumejitahidi kuchimba visima sana ikashindikana. Mwisho nikawa nafanya matangazo msikitini, tunakuja na magari na mapipa ya maji tunamwagilia, lakini jitihada hiyo na juhudi hiyo ikashindikana. Sambamba na hilo, wafugaji tumekamata ng'ombe mara nyingi sana. Kila unapotaka kumpiga faini unaona mwenye ng'ombe ni Muislamu, mnamtahadharisha, mkiwa hampo mnapigiwa simu kuna ng'ombe na kadhalika. Sasa hayo yametufanya kwa kiasi fulani tushindwe kuendelea na zile jitihada tulizokuwa tunazifanya, na badala yake tukaona tufanye subira kwanza, tukipata nguvu kwa maana ya kupata visima virefu, lakini pia vile vile tunatakiwa tujenge nyumba hapa, tumuajiri mtu tumuweke hapa kwa ajili ya kulinda.
Ndio. Ulinzi.
Sambamba na hilo pia lazima tupate gharama za kutengeneza fensi kwa ajili ya uzio. Baada ya hapo tutaendelea na kazi, lakini kwa sasa kwa sababu utendaji umekuwa ni mgumu kwa kukosa maji pamoja na uzio, basi michungwa iliyobaki kati ya michungwa 1700 inaweza ikawa kama michungwa 50 au 60. Lakini pale mbele kuna eneo la Jukusuta eka 25 ambalo pia na kwenyewe kuna jiwe walipewa nao na serikali kwa ajili ya maendeleo. Sasa wao walipewa nyuma kule, tukaona hapana, hawawezi kuwa nyuma. Badala yake sasa tulinyooshe wenzetu wapate kidogo na sisi tubaki na zile ekari 50 za kwetu. Kwa hiyo changamoto tulizonazo ni mbili, kwanza wafugaji, lakini pili maji. Na gharama ambazo tulikuwa tumezitumia hapa katika ununuaji wa michungwa na mambo mengine ni milioni 3,700,000, na hiyo ni mbali na chakula, kwa sababu kila tunapokuja kufanya kazi hapa tunatangazisha msikitini kule, wanaleta michele, wanaleta sukari, tunakuja tunashinda hapa, tunakula hapa hapa, tunarudi tuko vizuri, tumeshiba na kazi imefanyika. Lakini kwa sababu maji ni uhai, basi shamba limekwama kwa sababu. Nadhani kwa dua zako huenda Mwenyezi Mungu akalinyanyua. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, kama Sheikh wa wilaya alivyozungumza kwamba baraza haliwezi kwenda bila kuwa na miradi. Huu ni mradi mkubwa Mheshimiwa Mufti, kama ingewezekana kupata maji, ni mradi ambao ungeliingizia baraza kipato, lakini pia na Waislamu moja mmoja na wasiokuwa Waislamu. Nichukue fursa hii kama Sheikh wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Mufti, ikipatikana fursa ya wadhamini ambao wanaweza kutuchimbia kisima kirefu cha kudrili, basi naomba Mheshimiwa Mufti waje hapa katika mradi huu watuchimbie kisima ili mradi huu uweze kuwa mradi endelevu.
Ndio.
Na baada ya hapo, Mheshimiwa Mufti, useme kidogo na utuombee dua Mufti, ili jambo hili liende vizuri na tumalize salama na amani.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kwa kweli kwanza nimefurahishwa na ziara ya eneo hili la Kaliua lililoko katika mkoa huu wetu wa Tabora. Lakini pia nimefurahishwa na mapokezi mazuri, lakini jingine kuja kuona eneo hili la shamba ambalo siku zote tunahimizana juu ya masuala ya maendeleo, na leo nimekuja kuona mwenyewe kwa macho yangu, na Sheikh Ali mara nyingi akinieleza kuhusiana na swala hili la michungwa, na nilikuwa na hamu kubwa sana katika kila sehemu nitakapokuwa naweza nikaizuru, lakini nisikose kufika katika eneo la shamba la michungwa kutokana na maelezo yake ya kila mara. Lakini kuhusiana na hili tatizo, wakati mnalieleza la maji, kwenye kichwa changu ilikuwa inapita namna ya kuwaomba wafadhili ambao ninawajua ambao wanaweza kutupatia kisima kirefu. Na katibu wangu alhamdulillah tunaye hapa Sheikh Musa Ahmedi pamoja na Jumbe.
Wamenisikia ninazungumza nini. Tutakwenda kuzungumza na wale wafadhili ambao tunawajua na ambao tayari wameshawaagiza sehemu kadhaa wameshafanya, waje na huku, waje wachimbe kisima cha kirefu waweze kufikia, nadhani maji hata kuwa zaidi ya mita 100 na kitu.
Naam.
Takbir!
Takbir.
Kwa hiyo yapatikane maji ili shamba hili liweze kulimwa na mazao yaweze kupatikana ya michungwa, tuweze kutengeneza kitega uchumi kikubwa. Kwa hiyo tunachukua dhamana ya jambo hilo na tunachukua hilo ombi na tunaahidi sisi wenyewe tunatafuta na tutafanya mawasiliano na Sheikh wa mkoa na Sheikh wa wilaya kupitia DC wetu huyu ambaye alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa kama baraka kwenye wilaya yetu.
Wilaya yetu.
Mambo yatakwenda vizuri. Basi cha mwisho tumuombe Mungu tu. Haya tunafanya yote lazima yawe na taufiki ya Mungu.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina waffiqna ila alkhair wa ila tariqil mustaqim. Sahil lana min alkhair kulla ma nurid wa najina min ash-sharri kulla ma nakhaf. Bifadlika ya latif. Waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Sallallahu alayhi wasallam.
Tunaelekea shule.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA jimbo la Simba limewekwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka elfu